Oho, yale yale tena. Kuna jambo ambalo Diamond endapo kama hatokuwa serious na hiki, basi inaweza ikazidi kumharibia sana katika kizazi chake, kwa sababu ni aina ya the way malezi ambayo analetewa mtoto wake. Tunajua Zari the Boss Lady aliweza kukumbwa na stori ya mtoto wake yule mkubwa ambaye ilisadikiwa kwamba amekuwa na jini fulani hivi za kike, hivyo inaleta tafsiri mbaya sana kwamba endapo kama pia watoto wa Diamond ambaye hapo anamzungumzia Nillan, kama hatakuwa katika malezi mazuri, basi huenda naye pia akahesabiwa katika kundi la magei. Na of course kumekuwa na stori ambazo pia inasemekana pia Nillan eti naye asije akawa na dalili za ugei, yani dalili za ushoga, kwa sababu mtoto wa kiume anapokuwa katika malezi ya kupitiliza ya kudeka, yani kama unajaribu kufuatilia vizuri na kwa umakini wa hali ya juu, yani malezi ambayo wanapatiwa watoto wa Diamond, bila shaka yani sio malezi ambayo inabidi yaweze kuwa serious sana, kwa sababu kama yatakuwa hivyo tena kwa mtoto wa kiume Nillan, basi huenda yakampelekea pabaya na mwisho wa siku akajikuta anaingia katika wimbi ama kundi la ugei ambalo sasa hivi limekuwa ni jambo eti la kawaida. Yani mashoga wamekuwa ni wengi kiasi kwamba ni sasa hivi ukisikia fulani ni shoga watu hawastuki, bali wanaona ni jambo la kawaida. Hivyo inabidi familia ziendelee kuwa makini sana katika malezi na watoto wao, yani kule kudekadeka tena haswa toto la kiume kudekadeka, basi inabidi kidogo kuwe na pumzi ya moto ya utulivu sana katika kulea watoto wa kiume. Tena sasa hivi watoto wa kike ndio wameonekana hawachungwi, bali mtoto wa kiume inabidi achungwe mpaka achungwe tena, yani mpaka kieleweke kwamba je, huyo ni mtoto wa kiume halisia ama tayari amesha left group. Sema tu wadau, tukutane kwenye comment kama kawaida. Hii ni Hatuboi Media.